Patapo taarifa hii, share na mwingine kabla ya kufika tarehe 24 Oktoba 2023. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kuwa WhatsApp itafungwa kwenye simu zipi au simu zipi hazitaweza kutumia WhatsApp itakapofika tarehe ya kiyama ambayo ni 24 Oktoba 2023. Katika dokezo kwenye ukurasa wa FAQ, programu inayomilikiwa na Meta ilisema kuwa kuanzia tarehe 24 Oktoba 2023 ni toleo la OS 5.0 na matoleo mapya ya simu ndiyo yatakayotumia WhatsApp. Simu za Android ambazo zitakuwa zinaendeshwa na toleo la OS 4.1 na pungufu ya 4.1 hazitaweza kutumia WhatsApp. WhatsApp itafungwa kwenye simu hizo ambazo zitakuwa zinatumia OS 4.1 na zile ambazo ni pungufu ya OS 4.1. Ripoti ya India Express imeorodhesha baadhi ya vifaa vya zamani ambavyo havitaweza kutumia WhatsApp kama vile Samsung Galaxy S2, LG Optimus G, Motorola Droid RAZR, Sony Xperia S2. Vifaa hivyo havitaweza kutumia WhatsApp kwa sababu ni vichache sana. Vile vile nimejaribu kutafuta vifaa vingine na vingine zaidi ambavyo havitaweza kutumia WhatsApp itakapofika tarehe 24. Kuna Sony Xperia Table S, Sony Xperia Micro, Sony Xperia Neo L, Sony Ericsson Xperia Active, Acer Cloud Mobile, Acer Liquid Gallant, Acer Liquid Gallant Duo na Acer Liquid Glow. Simu zingine ni zilizopo kwenye kampuni ya Huawei ambazo ni zifuatazo: Huawei Ascend D Quad XL, Ascend DIXL, Ascend P1S, MediaPad 7 Lite, Ascend D Quad na Huawei Hana. Zingine ni simu zilizopo kwenye kampuni ya Galaxy kama zifuatazo. Samsung Galaxy kama zifuatazo. Kuna Samsung Galaxy 10.1 na Galaxy Nexus. Kuna Samsung Galaxy S3 na zingine ni ambazo zipo kwenye kampuni ya HTC. HTC 1V, HTC 1X, HTC 1S, HTC One SC2, HTC Desire V, HTC Desire C, HTC Desire S, HTC Evo VG 4G Lite, HTC Evo 4G Plus, HTC Evo 3D, HTC Velocity, HTC Vivid, TC Sensation, HTC Sensation XL, HTC Sensation XE, HTC Amaze 4G na HTC Rhythm. Simu zingine ni kwenye kampuni ya LG, hazitaweza pia kufungua WhatsApp. Ni hizi zifuatazo: LG Optimus L5, LG Optimus 4X HD na zingine ni kama zifuatazo: Alcatel One Touch, Evo 7, Micromax A90, Kyocera Hydro, Meizu MX, Philips Senanium W732, Asus Padfone, Pantech Burst, Lenovo S890, Huawei Ascend G5 25, LG Optimus L7, LG Optimus LX HD P880, Xiaomi Mi 2S. Hizo hazitaweza kuona ufalme wa mbinguni hiyo tarehe 23 Oktoba 2023, yani hazitaweza kufungua WhatsApp. Pia WhatsApp haikuwa mbali, ikatusaidia kupendekeza kutumia vifaa vifuatavyo. Cha kwanza kabisa ni iPhone inayotumia iOS 12. Cha pili ni KaiOS 2.50 na matoleo mapya ya KaiOS. Kifaa cha tatu kilikuwa ni JioPhone au JioPhone 2. Lakini bado WhatsApp ikaendelea kuwa jirani na sisi, ikatuambia kwamba baada ya hiyo tarehe 24 Oktoba na simu zote ambazo hazijafungiwa WhatsApp zitatakiwa kuupdate WhatsApp katika Android. Utaingia Play Store, utaitafuta WhatsApp, ukiipata uta update, utabonyeza kipengele kilichoandikwa update. Lakini katika iPhone utaingia kwenye Apple Store, kisha utakipata kipengele cha update WhatsApp, uta update. Lakini katika KaiOS utaingia kwenye app iliyoandikwa Jio Store au Store, then utaitafuta WhatsApp, ukiipata utai-update. Baada ya hapo itakutaka kukutumia SMS au namba za verification katika SMS. Utaendelea na vipengele vifuatavyo kuifungua WhatsApp, itaendelea kutumika kwenye hizo simu. Poleni sana kwa wale ambao WhatsApp itaacha kufanya kazi, lakini utakapopata taarifa hii mfikishie na mwingine, naomba ushare. Ni mimi Luggy Lugano,